Mpenzi wa kipindi cha Becky, wanasemanga twist of fate. Kipindi ni Becky, siku ni ya Monday, tarehe ni 8, mwezi ni Januari, mwaka ni 2024. Ndani ya kipindi cha Becky tarajia kuona haya. Tutaona ya kwamba Lexi amewaka moto. Lexi amekuwa mkali hadi kwa mamake. Lexi hadi anaambia mamake ya kwamba atoke. Yani Lexi mali inamcontrol, power of money inamcontrol. Hayo ndio mambo ambayo utayaona siku ya Monday. Vile vile tutaona Junior amepata mahali pa kuishi kwa rafiki yake wa kitambo, anamuita old friend. Huyo old friend amempa wiki moja tu akaweze kuishi na yeye, kwa sababu wiki moja ikiisha familia ya huyo old friend itarudi Nairobi. Kumbuka ako ghetto, anazungumza na Amelia. Amelia anamwambia, ama mamake Lexi anamwambia ampe tu pia wiki moja, atakuwa amemtafutia namna. Tunamwona Junior akimwambia mam, nitafutie hata kama ni kabed sita ama hata job manze, uniokolee, manake hata huyu beshte amenipea tu wiki moja, manake familia yake itakuwa inarudi. Upande mwingine tunamwona nani? Sanchez. Sanchez na yeye anajaribu kumwongelesha mam na kumwambia pole, kwa sababu ile state ama ile vile Lexi alimtreat ama alimwambia haikumbamba. Amelia anamwambia najua tu ni Maureen amekuambia. Of course ni Maureen alimwambia, by the way. Maureen pia anashangaa sana ile style ama ile design Lexi anatreat mamake manze. Hizi ripoti zinamfikia Becky akiwa kwenye ghetto. Nani anamfikishia? Mo. Mo anamwambia manze Junior alikuja huku akachujwa. Makosa. Becky karibu alie, like anajutia kwa kila ambacho anafanya. Vile vile tutaona Becky anaenda kutafuta kazi kwa kibanda manze. Ana kibanda gani? Ni ka hoteli hivi yani. Wakati anaenda pale huyo mother anamnyima, anamwambia manze hakuna kazi, na vile uchumi iko, kwanza natoa wapi pesa ya kukulipa? Becky anamlilia, anamwambia aki manze, nisaidie na job, nipe space, nisaidie tu. So inabidi Becky aseme yeye ni single mom na Jeff yuko shule na anahitaji school fees. Ndio sasa huyo mother anaamua kumpa job. So Becky anapewa job na anapewa masharti. Anasema akimlet down, yani akikosea, hivyo ndio vile job yake itakuwa imeisha. Becky ana promise huyo mother, manze sitakuangusha. Kidogo analetewa ile dust coat ile ya kazi. Anaanza kazi. Anaambiwa utakuwa unasafisha hapa na pia kama siko unapanga hawa wateja, like unawapea food na vile vile atakuwa waiter yani kimpango, na huku akifanya usafi. So Becky anapata kazi. Tito na Sanchez, tunamwona Tito anamwambia Sanchez, manze mother yake Lex pia kucheza poa. Manze kuna vile alichoma. Sanchez anamwambia hakucheza poa kivipi? Wewe umeona design Lex anatreat masa yake? Hebu try kuvaa hizo shoes zake. Samahani, hitilafu kidogo yako, nimekunywa maji. Acha nikunywe ingine. So tunamwona hapa Sanchez anamwambia Tito, ufanye poa kama una side na Lexi. Wewe unaona vile Lexi ametreat mother yake hadi anamtishia kumchuja, yani kumfukuza. So tunamuona hapa Tito anaona Sanchez hapa amejaa ngori. Manake hata mwanzo wakati Tito anampata Sanchez anamwambia usiniambie una nani? Una ninio, unamlia Trisha ama unaomboleza, sorry not Trisha, unaomboleza kifo cha Chantel. Sanchez anamwambia hapana, mimi nashangaa vile Lexi ana treat madhake. Yani pesa ndio zinafanya anakuwa hivi manze. Na vile alikuanga anaombaomba kwa mtaa, sayana anakuwa hambiliki. Utastaajabu ya Musa kwa kila ambacho nakwambia. Najua umekuwa unajiuliza hii picha yenye kwa background inamaanisha nini? Wakati Lexi amemtishia sana mamake hata kumfukuza, mamake Amelia anaamua kumpigia anko ama mjomba Moses Jabulani akuje.
Manake amekuanga akimuokolea kwa kila jambo. Kwa hivyo anamuita akaweze kuja kumuokoa nani? Kumuokoa Lexi, like akaweze kumfanya nini? Kumtuliza ama kumpa advice. So kumbuka Anko sasa ndio advice wa boma. Lakini utastaajabu ukisikia ya kwamba Anko na nani? Anko na Trisha. Huyu Anko na Trisha yani ni wapenzi, hutaamini. Wakati anapigiwa simu akuje, anagundua shati yake haipo. So anaangalia kwa drawer hapati. Kidogo hivi wakati anaenda kwa sebuleni kule, tunamuona Trisha ana prepare breakfast. Utashangaa sana. Kumbe story ni gani? Kumbe Trisha na Ango haikuwa mara ya kwanza kukutana. Waliwahi kutana kwenye bar. Manake utasikia Trisha akiongea hayo maneno, akimwambia by the way, unakumbuka penye tulikutana? Eh? Na pia Trisha atamwambia hajawahi pata love. Hajawahi pata love special kama vile anapata kutoka kwa huyo Ango. Vile vile Ango anamrudishia anasema hajawahi pata love kama yenye ameipata kwa Trisha. So kumbe these people were dating or have been dating. So kumbe ile wakati nani Mo alikuwa anauliza by the Trisha ako wapi, kumbe alikuwa ashakuja kwa Ango bana. Hii ndio kitu ambacho utaona siku ya Monday. Hey, hey. Nakwambia Becky ina change. Kipindi cha Becky yani inazidi kutushangaza sisi watazamaji, wewe ukiwemo na watazamaji wengine wote wa Kenya. Si mko na maoni gani? Kwanza weka comment yako hapo wakusikie tu ya kwamba Ango ana date na nani? Na Trisha. Yani Ango Moses ana date na Trisha. Hebu weka comment yako pale. Wewe unaona aje bana? So, hey, drama ni hivi. Hawa wasee wana date na ndio the same person anapigiwa aenda akaweze kusaidia mambo na nini? Na Lexi huko nyumbani, manake amewaka moto. Huyu ni Amelia, yani anataka Ango akaweze kuenda kumshauri. So wewe una predict nini manze? Kumbuka Trisha ako after mali. Na ndio huyu kumbe walikuanga ati wana date na Ango. Like yani hata mpaka nimechanganyikiwa mimi. So umefikiria kuhusu hizo documents zilipeanwa? Do you think ni legit? Hehe, kumbuka hii Nairobi unaweza pewa kitu udhani ni original. Mi ni maoni yangu tu. Huenda hata huyu Ango anajua every details kuhusu hiyo mali na huenda hata anaweza geuka. Yaani hiyo ni maoni yangu tu. Ni maoni yangu tu, wacha tuone vile itakuwa. Nakumbuka vitu nimekwanga nikipredict zinakuja kufanyika. Anyway, hiyo ni maoni yangu tu. Sijua unaona aje kuhusu hizo documents Ango alipeana ati ndio zile nani James aliwacha. Mi naona ni kama ni hizo documents ni fake. Juu inakuaje huyu Ango ako na Trisha kwa sasa, alafu anaonyeshana mapenzi. Alafu vile Ango anaongea anasema huyo mtoto amelewa pesa. Kwanza wakati nani alikuwa anapiga simu anasema huyu mama ananipigia simu anataka nini? Are you thinking of what I'm thinking? Unadhani ni plan gani inachorwa hapa? Kumbuka Junior yuko getoni anateseka na anahitaji msaada kutoka kwa Amelia. Na Amelia ni kama amegeukwa na nani? Huyu Ango. Kwa sasa huyu Ango, kwa nini niseme hivyo? Ako karibu na nani? Na Trisha. Hey, twist of fate. Hey, kama ushaisikia hiyo kwa title ama kwa kitabu yoyote ama kwa movie yoyote, hivi ndio vile hii kipindi na twist. Sasa hatujui nani ndio nani. Tumsikize. Na mwisho mwisho utaona Lexi anamfukuza. Unajua Ango sasa ataamua kuenda. Ataenda kula afike. Vile anafika nani Lexi anamuuliza, kwani huku unakuja tu na uambii watu? Hivyo ndio vile Lexi anaongelesha ango yake. Mpaka ango yake anashangaa. Hey. Mpaka mama yake anamwambia behave. Chunga ulimi wako mtoto wangu. Nichunge nini? Kwanza nafanyia wote mtoke hapa. Hebu kwanza mtoke. Hivyo ndio vile Lexi anawaambia. Ango na nani? Ango na nani? Ango na Amelia ama mamake. So Lexi amelewa mamlaka na pesa hadi anaamua kufukuza mamake, akiwemo mjomba wake ambaye amekuja kumshauri ama kumuongelesha baada ya kuitwa na mamake Lexi. Naam, Wewe uko na maoni gani? Manake hayo ndio mambo ambayo yatafanyika siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 8 Monday January 2024 ndani ya kipindi cha Beki. Amekuwa wako hapa Tom Roberto, msimulizi ama mtabiri wa kipindi cha Beki siku ya Monday. Na kuomba tu nipe zawadi moja tu, nipe like manze. Zawadi tu moja ndio unaweza nipe hiyo, halafu nipe zawadi nyingine ya comment, na pia ukaweze kushare na marafiki, ukaweze kuwachanua kila ambacho kitafanyika ndani ya Beki. Maana yake hapa huwa nakwambia kila kitu in details, sikufichi ati dakika moja, nakwambia dakika zote 10 plus. Nimekuelezea dakika 10 yani ili ukaweze kuelewa kinagaubaga kila ambacho kitaweza kufanyika. Imekuwa ndani ya Tom Roberto TV. Kumbuka hapa ndipo tunakuletea udaku kuhusu kipindi cha Beki. Je, uko na maoni gani kuhusu haya maswala ama hili swala ambalo litafanyika siku ya Monday? Wacha maoni yako pale kwenye comment section na tupatane kwa video nyingine. Nakupenda sana wewe mtazamaji wangu, Mkenya mwenzangu. Asante sana kwa support, asante kwa kusubscribe manze, na tupatane siku ya Monday. Bye bye.